Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Malkia wa Mwezini. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Princess Teresa alikuwa amelitibua bwana. Kalikorogo kuongea neno malaya ambaye ilikuwa inaonekana ni kesi kubwa sana kama mtu akisikika ametamka ndani ya ufalme wa ahadi. We jamani, ndo unaenda kunisemea mimi ni mke wako, mpende basi mkeo. Princess Teresa alikuwa anamwambia hivyo Prince Farzeen. Prince Farzeen alicheka tu na Princess Mwaija alitoka alipokuwa amejificha, ikimaanisha kwamba alikuwa amesikia yale yaliyokuwa yamezungumzwa. Nini kilichoendelea baada ya hapo? Kwa kutulia. Mimi director wenu mtunzi ni Salma Ramadhan na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau kwamba pia unaipata kwa uzuri kabisa ndani ya S Mix hapo kwa inapatikana mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone unatucheki kupitia 0677062012. Unaipata simulizi mpaka mwisho, haina kusubiria. Tuendelee pamoja katika sehemu hapa ya 6 kujua nini kiliendelea. Prince Farzeen alimfikisha hadi mahali ambapo alipokuwa amekutana na bustani ya maua. Wow, huku ni wapi huku? Huku ni kwetu, alijibu Prince Farzeen na kucheka. Jamani, kwenu pazuri kaka toto vile, alijibu Prince Farzeen akiwa anamshangaa Princess Teresa. Princess Teresa alielekea maua ambayo alikuwa anamvutia na kutaka kuyachuma. Ayashikwage na mkono hayo, yana miba, alizungumza Prince Farzeen na kumwahi mkononi ili asiweze kuyashika. Najua, alijibu Princess Teresa. Unajua ungeshika? Aliuliza Prince na kuelekea sehemu moja ambayo ilikuwa na kibox kimoja hivi. Alifungua na kutoa mkasi mdogo hivi mkubwa, kisha akavaa na gloves. Alikata maua na kuyahifadhi sehemu moja. Baada tu ya kuyakata yale yote ambayo alikuwa anataka, aliunganisha na kutengeneza kitu cha kuhifadhia, kisha akampelekea Princess Teresa. Wow, asante. Asante nini bwana? Tizama kama ni mazuri hayo. Nimeandaa kabisa kwa ajili ya Princess Mariam. Kwa hiyo ndo unachonitia mimi huko? Aliuliza Princess Teresa. Ndio, yale ulisema kwamba ananuka, sasa ikabidi kwamba nikulete huku wewe mtaalamu wa harufu uyanuse na haya, kisha uniambie kama yananukia vizuri. Princess Teresa alimkata jicho la hasira Prince Farzeen. Yatakuwa yananuka, sio kwa jicho hilo. Sasa kwa kuwa yananuka, kwa nini sasa nisikupe wewe? Sitaki, alijibu Princess Teresa na kuondoka pale. Prince Farzeen alicheka na kumfuata nyuma. Wakati huo nao Ashirafu na Sharifa walimalizia kuokota mabaki ya vyakula vile ambavyo alikuwa amedondoka kutokana na kuanguka kwenye tray ambalo lilikuwa limebebwa na vyakula hivyo. Uko poa? Aliuliza Ashirafu, na Sharifa alishtuka. Mimi? Ndio wewe. Abe, hali yako? Salama. Umeamka poa? Ndio, alijibu Sharifa, na alipopeleka mkono wake kuokota sambusa, naye Ashirafu alipeleka wa kwake na kufanya mkono wake umshike. Ashirafu alitoa mkono wake na kudondosha hata zile alizokuwa ameziokota mwanzo na kuweka kwenye tray. Ashirafu aliita Princess Mwahija na kumfuata. Ndio Princess, nifuate. Ashirafu alimfuata dada yake. Kwa nini wewe umemshika yule kijakazi? Ah, sijui, sijakuelewa vizuri, alisema Ashirafu ambaye hakuwa amemuelewa mdogo wake. Nataka nikuunganishe kwa Princess Mariam, hivyo sitopenda kukuona ukiwepo karibu na huyo kijakazi. Dadako, nimeshakuwa princess, hivyo na wewe unapaswa kabisa kuwa mtu mkubwa. Tena hii kazi ya kuwa kijakazi unapaswa kabisa uachane nayo. Hivi unajisikia unavyoongea? Sawa, labda tu umekuwa princess. Kuna ulazima gani wa kuwa na mimi niwe mtu mkubwa? Wewe umechagua maisha yako na mimi nimechagua maisha yangu tu, kwa hiyo tafadhali tusingiliane. Ashirafu aliongeza hatua zake mbele ila alihisi vile kama ana jambo la ziada la kumwambia ndugu yake huyo. Tena ukae mbali naye. Ashirafu aliondoka na Mwaija alimtizama kake huyo na kujikuta akicheka tu. Eti nini? Kwa hiyo unajiona kwamba ni mwanaume sasa, si ndio? Baada ya kusaidika tu kutoka kwa Uncle Jafari. Sawa, tuone na huo ulijali wako sasa. Princess Mwaija alirejea chumbani kwake na kumkuta Prince Fazil akiwa anamalizia kuvaa nguo yake. Alimfuata Prince Fazili na kumtengeneza vyema kabisa mfuko wa shati ambalo alikuwa amelivaa kwa siku hiyo. Ili limekupendeza zaidi. Asante, alijibu Prince Fazili, na Princess Mwaija alichukua perfume kisha akaanza kumpulizia huku akiwa anamzunguka. Unanukia vizuri. Asante.
Alijibu Prince Fadhili, na Princess Mwaija alijisogeza karibu yake kabisa kisha akambusu na kumkumbatia. Nimemiss tulivyokuwa tuko mwanzo. Tulikuwa tukionana kwa kuibaiba tu, lakini mapenzi yetu yalikuwa na amani na raha tofauti kabisa na sasa hivi. Yaani tupo huru, lakini ni kama hatupo na uhuru tena ndani ya mioyo yetu. Prince Fadhili alimkumbatia mkewe. Mwaija, kinachokufanya uone hivyo ni kutokana na mara zote kwamba unakuwa na hisia mbaya juu yangu. Una unachokifikiria kizuri juu yangu mimi. Tangu nikuoe unanifikiria vibaya tu mpaka unanikera. Sio hivyo Prince wangu. Mwaija, umebadilika wewe, sio yule ambaye niliyekuwa nikijiiba na kuja kukutana naye kwao. Sasa hivi huniamini kabisa, yani kila unayekutana naye tu unahisi kabisa kama na mahusiano naye. Umetoka kwa Princess Teresa ambaye ni shemeji yangu, umekuja mpaka kwa wafanyakazi wa ndani. Kweli wewe ni wa kunihisi mimi hivyo? Ni kwa sababu nina upendo mzito juu yako. Upendo wako usikufanye kuwa kipofu na usione ya kwamba unanikosea Mwaija. Nakupenda sana mke wangu, ila tu hizi tabia zako unazozianzisha hizi zinanichosha sana mimi. Samahani Prince wangu, sikulitambua hilo, lakini kila mara nahisi kabisa kama vile nitakupoteza, ndio maana najaribu kuweka karibu yangu. Udai karibu yako bado unanisukuma mimi na kunitoa nje kabisa ya mstari wa moyo wako. Hebu niamini kama ambavyo ulikuwa unaniamini mwanzoni, sawa mke wangu? Mwaija akatikisa kichwa na kumkumbatia Prince Fadhili zaidi. Nakupenda mke wangu, nakupenda pia mume wangu. Yule malkia wa mwezini bado yupo? Aliuliza aliyekuwa ni mtabiri Shaima. Nani? Aliuliza mshauri Sabri, na hapo hapo aliingia mtabiri Farisha. Bibi, aliita kwa furaha na kwenda kumkumbatia bibi yake. Bibi yangu mimi jamani. Alizidi kulia tu mtabiri Farisha, na bibi yake alimkumbatia huku akiwa anamnyamazisha. Hebu acha basi kulia na wewe, umeshakuwa mkubwa eti. Mshauri Sabri aliondoka na kuapisha, ila bado tu aliwaza kauli ya swali ambalo alikuwa ameulizwa. Malkia kutoka mwezini? Hakuzingatia sana hilo, aliendelea na biashara zake tu. Umeanza kuona sasa maono eh? Na furaha kwa ajili yako mjukuu wangu. Ninayo amani kwamba hata kama nikifa yupo mtu ambaye atakayeendeleza karma hii hapa ya utabiri na ametoka tena katika koo yetu. Princess, aliita Prince Farizen akiwa anagonga lango la Princess Teresa na kuzama ndani. Ameenda wapi huyu? Alijiuliza na kuingiza ua lake mmoja ambalo lilikuwa liko ndani ya kichupa cheupe. Akaliweka mezani na kuangaza angaza macho yake. Alichukua karatasi kisha akaandika maneno kadhaa baada tu ya kupata kalamu na kuondoka zake. Princess Teresa alitoka bafuni alipokuwa amejificha na kufuata karatasi ile. Wakati mwingine ukijificha usifungue mlango kujificha. Mjinga huyu. Najua kabisa kaandika maneno mazuri tu, ananiandikia tu ujinga tu kama yeye alivyo mjinga. Prince Farizeni alimkumbatia na Princess Teresa alishtuka sana. Kwa nini mumeo anakuja alafu anajificha? Aliuliza Prince Farizeni. Niache, alijibu Princess Teresa na kuikumbatia mikono ya Prince Farizeni. Na hivyo ndivyo unavyotaka nikuachie? Princess Teresa alishusha tu pumzi yake. Ua langu ili la kwetu. Hivyo unapaswa kabisa kulitunza. Kwa nini nilitunze mwenyewe na umesema kwamba ni la kwetu? Aliuliza Princess Teresa. Kwa hiyo tulitunze wote? Aliuliza Prince Farizeni. Ndio. Basi inabidi tukae chumba kimoja. Chumba kimoja? Aliuliza Princess Teresa na kushtuka sana. Hey, umeshtuka nini sasa? Ndo umeanza kidogo kidogo tu ili unifanye mkeo sasa eh? Kwamba wewe sio mke wangu au? Prince Farizeni, Princess Mariam amewasili. Kweli? Aliuliza Prince Farizeni kwa furaha kweli kweli na kumwacha Princess Teresa kisha akatoka zake nje. Yaani hata anibembeleze tu na kataa mara moja tu yananiacha tu. Hey? Huyu mjinga. Mwanaume ana roho mbaya sana huyu. Yaani atakufa na roho mbaya yake huyu. Princess Teresa alijitazama kwenye kioo ila aliguna. Hebu ngoja, kwa nini sasa ametoka mbio mbio hivyo? Anaenda kufanya nini naye huko? Eh? Princess Teresa alitoka ndani. Alipofika mlangoni, Sharifa alimrudisha. Nini? Princess, umejiona usoni? Usoni kuna nini? Mimi nataka nimfuate Prince Farizeni. Sharifa alimfuata na kumrudisha ndani kisha akampeleka kwenye kioo. Princess Teresa alipiga ukunga baada ya kuona sura yake na kumgeukia Sharifa, na yeye alilipuka na ukunga kama wa Princess Teresa tu. Mungu wangu. Prince Farizeni kaniona hivi jamani. Sasa mimi nafanyaje? Sina mumeo. Haina shida. Sasa wewe umepakaje urembo hivi sasa? Nilikuwa najaribu tu kama nitaweza leo kupaka mwenyewe. Ndio jidodoke hivyo au? Aliuliza Sharifa na kuanza kumfuta taratibu. Prince Farizeni hajaniambia chochote kile. Itakuwa ameenda kucheka huko mbele kwa mbele huyu. Prince Farizeni akiwa na babake, mamake pamoja na Prince Fazili wote walikuwa wameshika maua na wakiwa wako nje ya lango lao kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha wageni. Prince Farizeni alibaki akichekea tu kila alipokuwa anakumbuka sura ya mke wake. Princess Mariam alishuka kwa haraka haraka, hata baba yake mwenyewe hajashuka. Alipotaka kumfuata Prince Farizeni, mama yake alimshika kwa kumzuia. Tulia wewe. Princess Mariam alimtazama Prince Farizeni na kuanza kujichekesha. Prince Farizeni akarudisha tabasamu, lakini tabasamu hilo mwanana lilikuwa ni kwa ajili ya alichokuwa amekiona ndani ya chumba cha mkewe. Karibu sana ndani ya ardhi ya ahadi. Asante sana mfalme wangu Ahmed. Mfalme Abu Tausi alitoa heshima kwa Mfalme Ahmed na Mfalme Ahmed akapokea heshima hiyo, kisha akachukua maua kutoka kwa mshauri Sabri na kumpatia Mfalme Abu Tausi ishara ya kumkaribisha katika ufalme wake. Malkia Husna naye alimpatia Malkia wa Abu Tausi maua na kumbusu kwa kumkaribisha. Prince Farizeni alijisogeza mbele pamoja na Prince Fazili nao akampatia maua Princess Mariam ambaye macho yake hayakuweza kubanduka hata kidogo kwa Prince Farizeni. Karibuni. Walikaribishwa ndani na Mfalme Ahmeti huku akiongoza njia. Prince Farizeni aliita Princess Mariam. Naam, nimekumisi. Mimi nimekumisi zaidi, alijibu Prince Farizeni na kumpatia tabasamu ambalo lizidi kumua kabisa mtoto wa watu. Walikaribishwa katika meza ambazo zilikuwa ziko tayari. Huko nako bwana wapishi walijipanga vyema kabisa kwa ajili ya kumalizia kuandaandaa tu vifungua vinywa. Tunafanyaje sasa Zulekha? Hajaja na hakuna anayejua kufungua hiki kitu, alizungumza mfanyakazi mmoja hivi na kuonyesha kinywaji cha kufunguliwa mezani. Princess Teresa alikiona na kutabasamu. Nataka mtu akufungua hicho. Princess walitoa heshima. Ambaye anapaswa kufungua hatujui ameenda wapi. Na wageni tayari wameshafika. Sasa hebu ndo tulikuwa tuko tunajadiliana hapa. Naweza kuwasaidia kwenda kufungua. Princess aliita Sharifa. Nipeni nguo. Princess, unaweza kweli kufungua? Aliuliza Sharifa huku akiwa anamvalisha Princess Teresa nguo za kijakazi. Kuna moja kufanya majaribio? Aliuliza, na mpishi mkuu aliombwa iletwe chupa moja kwani hakuna aliyemwamini Princess Teresa kutokana na mawenge yake. Okay, hii sasa si unafanya hivi. Mfalme Ahmeti akiwa na Mfalme Abtausi walimaliza kupiga stori mbili tatu na chakula kikafunuliwa. Sasa huku wakisubiri kinywaji kiwasili kwa ajili ya kuanza kupata kifungua kinywa mubashara kabisa kutoka kwa wapishi wao hodari. Walitangulia wapishi watatu mbele, huku nyuma yao wakiweko wapishi wengine watatu na Princess Teresa akiwa yupo kati yao, na hilo lilikuwa ni wazo la Princess Teresa mwenyewe. Wapishi walipofika pale waliinama na kutoa heshima kisha wakajitawanya, na alipoinua kichwa alikuwa ni Princess Teresa. Prince Farizeni alicheka kidogo huku Mfalme Ahmed akijua kabisa kwamba hapa yani kutaharibika jambo hapa muda sio mrefu. Alitaka kumuita na Teresa alimwahi. Naitwa Teresa Farizeni. Mimi nitawafungulia kinywaji chenu leo na kuwagawanyia tu katika glasi zenu. Makofi tafadhali. Prince Farizeni alipiga makofi kwani sasa akili zake zilianza kuendana kabisa na mkewe. Prince Fazili naye akapiga makofi na kufanya watu wengine waliobaki wapige makofi. Princess Mwaija alimtazama Princess Teresa na kushindwa kabisa kujua anafanya nini, kwani alipaswa kuja kukaa kwenye kiti chake tu kama walivyokuwa wamekaa wengine. Mungu wangu, nani kampa huyu kichaa hiyo kazi? Aliuliza Malkia Husna kichini chini. Hatakuwa ameng'ang'ania tu huyu. Si unamjua kabisa jinsi alivyo? Alijibu Princess Mwaija. Prince Farizeni aliweka mkono wake mdomoni huku akiwa anacheka chini kwa chini ili watu wasiweze kutambua hilo. Princess Teresa alianza kuifungua ile chupa huku akipita na kuwazunguka kama kituko fulani hivi. Alifika kwa Princess Mariam na hapo alianza kuifungulia ile chupa pale pale. Alimtazama Prince Farizeni na Prince Farizeni alimkataza hicho alichokuwa anataka kukifanya kwa kutikisa kichwa chake tu. Princess Teresa alimbinulia mdomo na kuachia tabasamu ambalo lilimvutia sana Mfalme Abu Tausi. Teresa, kwa nini usije kufungulia hapa pembeni yangu ili Mfalme Abu Tausi aone kwa karibu zaidi? Aliomba Mfalme Ahmed ambaye alishaelewa lengo la mkwe wake huyo ilikuwa ni nini. Ndio mfalme wangu, alijibu Princess na kwenda nyuma ya Prince Farizeni. Nadhani kwa hapa Mfalme Abu Tausi ataona vizuri zaidi. Ndio, kwa hapo haina shida, alijibu Mfalme Ahmed huku naye akiweka mikono yake mdomoni na kujizia kucheka. Princess Teresa hakuchelewesha. Alifungulia kichwani kwa Prince Farizeni ambaye alishajitayarisha kabisa kwa hilo, lakini naye alimwandalia la kwake. Oh, samahani Prince Farizeni. Farizeni Aliita Princess Mariam na kumsukuma Princess Teresa nyuma, kisha akachukua handkerchief na kuanza kumfuta. Pole Prince wangu eh. Alianza kumfuta. Oh jamani, umechafuka jamani, na nguo yako ya gharama hii. Wewe mfanyakazi. Alimuita Princess Teresa na Princess Teresa alibaki akimshangaa tu. Kwa nini usiwe makini mpaka unamchafua Prince Farizeni? Mfalme wangu kijakazi huyu anastahili kabisa adhabu kwa kosa alilolifanya hapa. Princess Teresa alifyonza kisha akawasogelea na kuwapushi na kupita katikati yao na kuweka chupa ile ambayo ilikuwa na kinywaji ya meza. Natumaini mtaenjoy kinywaji chenu eh. Aliondoka akiwa anawatizama tu. Prince Farizeni, uko salama Prince wangu? Niko salama Princess Mariam. Usipate shida, nadhani kwamba nahitaji kwenda kubadilisha nguo. Nyie endeleeni tu na kifungua kinywa eh. Twende basi nikakubadilishie. Prince Mariam, kaa chini. Alizungumza Mfalme Abu Tausi na Princess Mariam alifanya hivyo. Prince Farizeni alitoka pale na baba yake aliwataka watu waanze kupata kinywaji na kusahau kilichotokea. Alipita mbele mpishi mkuu wa jumba la Mfalme Ahmed na kuanza kugawa kinywaji kile kwa kila glasi ambayo ilikuwa iko mezani. Samahani, sio vizuri kuuliza, lakini kwa nini hicho kiti hakina mtu? Hapo anakaa mke wa Prince Farizeni. Prince Farizeni ameoa? Aliuliza Princess Mariam kwa hamaki kweli kweli, huku akiinuka na mama yake akamketisha kwenye kiti kwa kumvuta mkono. Nadhani hebu tupate kinywaji eh? Mfalme Abu Tausi alipotezea kiivyo na Malkia Husna naye alisapoti jambo hilo. Prince Farizeni akiwa yuko chumbani kwake, lango lilifunguliwa na alitambua tu kwamba nani anaingia hapo ndani kwa wakati ule. Oh, Princess wangu Teresa karibu. Alibana pua Teresa na kurudia maneno ya Prince Farizeni. Ah, kwa nini unarudia sauti yangu kinamna hiyo? Yule kichaa pale ni nani? Ndio Princess Mariam eh? Kwa nini anakufuta mbele yangu? Ah, yule sio kichaa, alafu ndio Princess Mariam mwenyewe. Yaani amenifuta mbele yako kwa sababu pia nilichafuka mbele yako. Mimi ndo najibu hivyo. Hakuna mwingine huko ndani kwani? Aliuliza Prince Farizeni na kuangazangaza macho kwenye chumba chake. Wembwa! Aliita Princess Teresa na Prince Farizeni alibweka mbele yake. Ngoja na uone ukicha wangu sasa. Na hata kuonyesha ukicha wake. Ngoja mimi nikae tu pembeni niwe busy na watazama tu mnavyoonyeshana ukicha hapo. Ni mwanamke wako eh? Ex wangu, alijibu Prince Farizeni. Ala! Prince Farizeni aliita Mariam na kumpiga kikumbo Teresa ambaye kwake alimuona kama mfanyakazi. Ha! Alishangaa Princess Teresa na kuweka mikono yake kiunoni akimtazama Princess Mariam. Ndo unabadilisha nguo? Ndio. Ngoja basi nikuchagulia ya kuvaa. Nitavaa zile pale? Hapana, unapaswa kuvaa inayofanana kabisa na ya kwangu mimi. Alifungua kabati la nguo la Prince Farizeni na kuanza kuzitazama nguo zake. Hii hapa ya juu. Embu weke kazi, niletee hicho hapo kistuli hapo nipande. Princess Teresa alibaki akimtizama tu bila hata kusema neno lolote lile. Nimesema leta hicho kistuli hapo nipande hapa. Princess Teresa alibaki kimya tu huku akiwa anamtizama. Huyu yaani namtuma. Princess Mariam alihitaji kumfuata na Prince Farizeni alimzuia. Anakuaga na matatizo kidogo na masikio. Hebu ngoja mimi nikusogezee. Princess Mariam aliita Juma, mlinzi mkuu wa falme Abu Tausi. Nini? Aliuliza Princess Mariam na mamake alikuwa amefuata hapo nyuma. Prince Farizeni, samahani kwa usumbufu. Twende nje. Alimkamata mwanae mkono na kumkokota tu akimtoa nje. Mama, acha kunitia aibu bwana, tafadhali hebu jiheshimu basi. Akamrudisha mwanae kwenye meza ya chakula na muda kidogo Prince Farizeni naye akarejea. Princess Teresa akiwa bado yuko chumbani kwake tu tena akiwa amefura kwa hasira baada. Prince Fazili alitazama kiti chake na akiona kipo kitupu akamuuliza babake. Princess Teresa, naenda kumleta. Hapana, wewe kaa tu Malkia Husna. Hebu kamlete mkweo tufanye utambulisho kidogo hapa. Malkia Husna alitabasamu kinafiki tu kisha akaamka na kuondoka huku akiwa na hasira sana. Ina maana mimi ndo hakutumwa tu kwenda kumuita huyo takataka. Alifika katika chumba cha Princess Teresa na kumkuta akiwa amekaa kitandani. Ina maana wewe utambui kwamba unapaswa kuwa na sisi? We bibi, hebu naomba uende usinitibu hapa mimi. Alijibu Princess Teresa na Malkia Husna alibaki mdomo wazi kisha akatizama kulia na kushoto kwake kama kuna mtu mwingine labda hivi. Umeniambiaje? Hebu toka bwana chumbani kwangu usinivuruge tafadhali. Sharifa aliingia na kutoa heshima. Malkia Husna alitoka zake na Princess Teresa akamsindikiza na msonyo mkubwa hatari. Princess Teresa aliita Sharifa. Na wewe nitolee kabisa makengeza yako nje. Mfalme Ahmed, toka nje usitake hata niongee kwa mara nyingine tena. Sawa. Alitoka nje Sharifa na kusimama mlangoni. Malkia Husna aliita Mfalme Ahmed.
Mfuate huyo katuni wako mwenyewe. Yeye ananiita mimi kizee. Princess Mwaija alijizuia kucheka, huku Prince Farizeni akishindwa kabisa na kujikuta akicheka kwa nguvu kweli kweli, na ndivyo ilivyokuwa kwa Prince Fazili, hata kwa Jafari naye hakuwa nyuma, na aliyonifanya mpaka mfalme alijizuia kucheka naye akacheka. Ndio mnafurahishwa sana na maneno yake tu ya kipuzi, endelee kucheka sasa. Kamlete mke wembo, alisema mfalme Ahmed, na Princess Mariam akauliza, Prince Farizeni ameoa? Ndio, mtoto wa mpishi wenu mkuu. Mpishi wetu? Alishangaa Princess Mariam na kuuliza, mpishi gani? Princess Mariam, mamake alimshika na kumtaka atulie. Mama, Princess Farizeni tikaoa? Aliachana kabisa na habari za Princess Teresa na kumuuliza mamake kuhusu Prince Farizeni. Princess Mariam, hapana, Prince Farizeni ni wa kwangu mimi. Mama, uliniambia Prince Farizeni ni wa kwangu. Malkia Husna alibaki akiwa anashangaa, imekuwaje Prince Farizeni akawa anahitajika tena na Princess Mariam wakati yeye ndiye ambaye alikuwa ametuma mwaliko kwa ajili ya kuweza kumuunganisha Princess Mariam na mwanae Prince Fazili. Princess Mwaija baada ya kusikia hivyo alimtizama mama yake mkwe aliyebaki mdomo wazi. Malkia Husna, kuna kitu unahitaji nikuhudumie? Aliuliza Princess Mwaija. Na Malkia aliinuka na kuondoka zake mezani. Mama, Prince Farizeni kawaje? Alizidi kulia tu Princess Mariamu ambaye aliona kama vile anakwenda kuwa kichaa juu ya kumkosa Prince Farizeni. Samahani, hebu naomba niongee naye mara moja. Malkia wa Abu Tausi aliinuka na kumuinua mwanae kwa kumtoa pale. Mfalme Abu Tausi akashusha glasi yake chini. Nadhani kwamba anahitaji kuongea na binti yangu kidogo. Haina shida, mimi pia naona kabisa kama nimeshiba hivi. Aliinuka Mfalme Ahmed na wote waliobaki mezani waliinuka. Alipoondoka tu na waliketi. Prince Mwaija, unaonekana umefurahi sana. Kitu gani kimekufurahisha? Aliuliza Uncle Jafari. Vipi Uncle Jafari, ni kuongezea kinywaji? Hapana, Prince Fazili. Aliita kwa sauti ya chini kwa akiwa anatizama kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kumsikia tofauti na Mwaija. Umemsikia Princess Mariamu alivyoambiwa kwamba Princess Tesila ni mtoto wa mpishi wao, kauliza ni mpishi gani? Wewe hujahisi chochote? Chochote kama kipi? Princess Teresa ni mwongo, hajatokea katika falume hiyo. Prince Farizeni alishika kinywa chake chini. Endelea kufurahia kifungua kinywa hapo, nimetosheka. Prince Fazili aliondoka na Princess Mwaija alimtazama mumewe. Mume wako ni kama anampenda Princess Teresa eh? Kwa nini sasa hataki hata kusikia tu mtu yoyote yule akimsema tu vibaya Princess Teresa mbele yake? Nini kunitazama na macho mabaya hivyo? Ina maana kwamba nisiongee ukweli? Princess Mwaija alipiga meza kwa nguvu. Mungu wangu, umenishtua. Princess Mwaija aliondoka na kumwacha Uncle Jafari mwenyewe pale mezani. Hii nyumba bwana ina wakwe vichaa wote. Ase, wangu umeshtuka sana. Prince Farizeni hakwenda kwa Princess Teresa kwani Tatu alifika pale kwa ajili ya kuweza kumpatia taarifa ambazo alimtuma juu ya Princess Teresa. Hakuna taarifa zote juu yake, lakini kuna taarifa kidogo zimenishangaza. Taarifa gani hizo? Wanasema kwamba alipoingia katika mtaa wa wanyang'anyi walitaka kumkata kichwa, lakini panga liligomea kushuka katika shingo yake. Najua wewe unaamini hilo? Aliuliza Prince Farizeni. Inanitia mashaka kidogo hapo, japo siamini. Au yeye sio hapa? Hapa wapi? Aliuliza Prince Farizeni. Yaani hapana. Nawaza ukichaa. Yaani haya, mimi naenda tu, kama nitapata chochote nitakujibu. Huyo mwenzako yeye hajaja bado? Bado, labda tu atakuwa amepata chochote kile, tumsubirie. Haya, alijibu Prince Farizeni, na Tatu alitoa heshima kisha akaondoka zake. Prince Farizeni alikumbuka ya kwamba baba yake alimtaka muite Princess Teresa. Ngoja niende nikamchokoze huko. Lakini Prince Farizeni wa kwangu, yani toka nikiwa binti mdogo, huyo nani kaja tu kuingilia mapenzi yetu? Hebu jaribu kuziheshimu falme za watu. Mbona unakosa adabu we binti? Hili swala babako ameshakwambia kabisa kwamba atazungumza na mfalme Ahmed. Unalopoka ropoka tu nini sasa? Hujui kwamba Prince anaruhusiwa kuwa na hata na wake 20? Sasa kwa nini sasa asikuwe na wewe? Lakini mimi ndio nitakuwa niwe wa kwanza, ili niwe malkia wake. Hata kama ukiwa mwisho, lazima uwe malkia. Kumbuka wewe ni princess, heshima yako ni lazima iwe ni kubwa zaidi. Malkia alimpoza mwanae kwa kumuongelesha uongo tu ili basi tu yani aweze kulizika. Alifika mlangoni na kumuona Sharifa. Anafanyaje? Anatukana tukana tu watu huko. Alicheka Prince Farizeni. Ngoja na mimi niende nipokee matusi yangu huko ndani.
Alifungua mlango na kumwona Princess Teresa akiwa amejilaza tu kitandani. Niombee kheri nisitokane makubwa makubwa hapa. Prince Farizeni alimwambia Sharifa hivyo na Sharifa aliishia kucheka. Una tabasamu zuri, alisema Ashilafu na kusimama pembeni. Sharifa aliacha kutabasamu na kuangalia chini. Prince Farizeni aliita tena Princess, na alipochungulia aligundua kama amepitwa na usingizi. Anaumwa au? Mbona analala asubuhi yote hii? Alipima joto na kugundua kama Princess Teresa alikuwa ni wa moto sana. Hata alipolala palikuwa panatota kwa jasho. Ashraf, Ashraf. Ashraf alifungua mlango kwa wepesi kabisa na Prince Farizeni alimtaka akimbia haraka sana kwenda kumwita daktari. Sharifa naye alitimua mbio hivyo hivyo kwenda kuleta mabonge ya barafu kwa ajili ya kuweza kumtuliza joto tu kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Prince Farizeni. Prince Teresa aliita na kuanza kumpunguza nguo zile za wapishi ambazo alikuwa amezivaa, kwa kuzifunga funga tu, yeye akawa anazifungua. Sharifa aliita Prince Farizeni na Mfalme Ahmed ndiye ambaye alikuwa anaingia ndani mbio mbio. Kuna nini tena? Ah, ana homa kali sana huyo. Mfalme Ahmed alimshika mkono Princess Teresa na alimwachia kwa haraka kwani alikuwa amepandwa na joto ambalo halikuwa la kawaida hata kidogo. Mfalme Ahmed akaingia bafuni na kutoka na ndoo ya maji ya baridi. Mfalme wangu, aliita mshauri Sabri na kutaka kwenda kumpokea. Kachota mengine huko. Hebu sogea wewe. Prince Farizeni alisogea na Mfalme Ahmed akamiminia maji Princess Teresa kuanzia juu kichwani na kushuka mwili mzima akiwa yuko pale pale kitandani. Walishangaa baada ya kuona kwamba moshi unatoka katika mwili wa Princess Teresa. Mfalme Ahmed alitazamana na mwanae. Ni nini hiyo? Farizeni alimuuliza babake, na hapo hapo alikuja Sharifa akiwa na mabonge ya barafu kwenye ndoo. Alimkaribia Princess Teresa na alipomshika tu alipiga kelele kwa kwamba alikuwa anaungua. Kafunge mlango, alizungumza Mfalme Ahmed na lango likafungwa, huku walinzi wakiwekwa mlangoni na hakuruhusiwa yote kuweza kuingia ndani. Mshauri Sabri alipotoka bafuni na maji alishtushwa na tukio hilo la mwili wa Princess Teresa kutoa moshi kama vile kitu kilikuwa kinaungua. Sasa kinamwagiwa maji kinatoa moshi. Mfalme Ahmed, daktari wa kasri amefika. Aingie peke yake, alisema Mfalme Ahmed, na aliingia daktari huku Ashraf akibakizwa nje. Daktari alifika na yeye alishangaa sana ile hali. Ni ugonjwa gani huo? Aliuliza Prince Farizeni, na daktari alipomsogelea, alipomshika tu alitoa mkono wake na kujitazama, kwani alikuwa ameungua kwa kitendo cha kumshika tu. Kuna nini? Aliuliza Princess Mwaija. Walinzi walisimama mlangoni vyema, ishara ya kwamba haruhusiwi kuingia ndani. Kuna nini huko? Aliuliza Malkia Husna, na walinzi walitoa heshima. Princess Teresa amedondoka tena eh? Aliuliza na kutaka kuingia. Malkia, amri kutoka Mfalme Ahmed, haruhusiwi kuingia yote humu ndani. Nini? Ina maana mimi ni yoyote? Aliuliza Malkia Husna. Samahani Malkia wangu, sisi tunafuata tu amri ya mfalme. Mlinzi mkuu wa jumba la kifalme Hawafu alimjibu hivyo, huku walinzi wengine wakimiminika kulinda lango lile. Haya. Umbea gani tena ambao umenipita huku jamani? Alijiuliza Anko Jafari na kusogea mbele kutizama tukio lile. Mtu yote asiingie ndani ya chumba hiki hadi amri ya mfalme. Alitoa agizo hilo mlinzi mkuu Hawafu, na yeye akasimama mbele ya vijana wake. Prince Farizeni alijaribu kumshika Princess Teresa na yeye hakuhisi chochote kile. Hebu toa mkono wako utaungua. Hapana, mimi sihisi chochote mbona? Alijibu Prince Farizeni na kuutoa mkono wake, kisha akamuonesha babake ya kwamba hajaweza kuungua. Mfalme Ahmed aliita daktari na kupiga magoti. Hili gonjwa ni jipya mfalme wangu. Sina ujuzi wowote ya kwamba princess anaumwa na nini. Habari hizi zikitoka kokote basi shingo yako ni halali yangu. Ndio, alijibu daktari, na Mfalme Ahmed akampatia ishara kwamba aondoke. Ashrafu aliita Prince Farizeni na Ashraf aliruhusiwa kuingia ndani. Alimpatia ishara na Ashraf alitambua kipi cha kufanya. Alifungua dirishani na kushukia hapo. Mfalme Ahmed alikimbia na kwenda kutizama kitu gani ambacho kimempata, ila alimuona kiluka tu kama paka na kutua chini, kisha akapanda ukuta wa kasri na kurukia nje. Hiyo alitaka kumuuliza mwanae kitu na alibaki kama haelewelewi hivi yani. Prince Farizeni alichukua maji yale ambayo yalikuwa hapo kwenye ndoo na kumwagia Princess Teresa, na alifanya mwili ule uzidi kutoa moshi. Mnaweza mkaenda nje, Prince Farizeni alimwambia Sharifa pamoja na mshauri Sabri, na wao wakatoka nje wakiwa wamenyong'onyea sana. Amekufa? Aliuliza Malkia Husna, mwanae Prince Fazili akamtizama. Sharifa aliketi chini akaegemea ukuta tu, na mshauri Sabri alienda kajiegemeza kwenye moja kati ya nguzo moja hivi na kuacha maswali mengi kwa mfalme Abu Tausi, mkewe na mwanae Princess Mariam, ambao hawakuwa wakielewa hicho ilikuwa ni chumba cha nani na kwa nini Kimezingirwa ghafla tu. Una uhakika kwamba haungui? Aliuliza Mfalme Ahmed. Prince Farizeni alimwaga barafu katika mwili wa Princess Teresa. Lakini kaja babake si amekuja hapo, kwa nini tusimuite tu, huenda ye akawa anafahamu chochote au Mfalme Abu Tausi anafahamu chochote. Ngoja ni baba, aliita Prince Farizeni na Mfalme Ahmed akamtazama mwanae. Princess Teresa hana historia yote ile ambayo nilikupatia nitengeneza mimi mwenyewe. Dakika 5 zilipita na mabonge yale yalikuwa yameyeyushwa yote. Prince Farizeni alitoka na ndoo kisha akamtuma mlinzi mmoja hivi, leta ndoo mbili za mabonge ya barafu. Farizeni, inaweza kuingia humo ndani? Aliuliza Prince Fazili, na Prince Farizeni akafungua mlango. Na mimi, alikurupuka Sharifa na kutaka kuingia ila alizuiliwa na walinzi. Mwacheni. Sharifa aliingia na lango likafungwa. Ashraf alikuja akiwa na mtu mmoja hivi pembeni ambaye alikuwa amemfunika vyema kabisa sionekanike. Aliwasili hapo dakika 20 baada tu ya kutumwa kwake. Prince Farizeni, nimefika. Walinzi walipewa ruksa kuweza kufungua na Uncle Jafari akajiuliza, huyu si aliingia ndani sasa alitokaje huko nje? Dada, alimuita Malkia Husna. Hebu niache huko. Ah, mbona anatoa moshi? Aliuliza Prince Fazili alipokuwa amemshika tu aliungua. Ah. Alijitazama mkononi na tayari alama ya kuungua ilikuwa iko mkononi mwake. Ashraf alimfunua mtu yule aliyekuwa amemleta na Mfalme Ahmad alishangaa sana. Babu, uko hai? Aliuliza Mfalme Ahmed, na babu yule alimpiga na mkongo wake mguuni, hivyo kumfanya Mfalme Ahmed apige magoti. Alimtazama Princess Teresa na kupitisha fimbo yake juu ya mwili wa Princess Teresa na moshi ule uliacha kutoka. Huko kwao anatafutwa na ndio maana shida zinamkumba hapa. Kwa wapi tena? Na kwa nini wamtafute? Unataka nijibu lipi sasa? Aliuliza babu na kumtazama Prince Farizeni. Kwa nini wanamtafuta? Kwa sababu wanataka kumuua ili wao wachukue malikia ambayo ni haki yake. Yeye ni malikia? Aliuliza Prince Farizeni na babu akamwambia, mshike. Wapi? Aliuliza Prince Farizeni na alipomshika mara ile iliungua. Mbona ameniunguza? Aliuliza Prince Farizeni. Binti, njoo mshike. Sharifa alimshika na yeye akaungua. Jaribu, alisema babu na kumtaka Prince Fazili amshike. Prince Fazili alimshika naye akaungua. Inuka wewe, acha uzembe, alimwambia Mfalme Ahmed, na Mfalme Ahmed naye alimshika ila aliishia kuungua pia. Alifungua kipande kidogo cha nguo ambayo ilikuwa ipo kwenye lungu yake hivi na kusema hichi hapa anapaswa kufungiwa mkononi mwake ili lijoto limuishe na aweze kuamka. Nitamfunga. Huwezi, alijibu babu na kumtaka Prince Farizeni ampishe. Alimshika na akaungua. Prince Farizeni alichukua kile kitambaa na kujaribu kumshika Prince Teresa kwa mara nyingine tena. Unaona, haniunguzi tena. Alichekesha tu lakini sio kweli, kwani alikuwa akiungua ila alikuwa anavumilia tu hadi alipomaliza kutoa kitambaa hicho mikono yake tayari ilikuwa imeshaungua kiasi kikubwa sana. Babu alipitisha bakora yake juu ya mkono wa Prince Farizeni na mkono yake yote ikarejea katika hali yake ya kawaida. Prince Teresa alipiga chafya na Prince Farizeni alimsogelea. Princess, uko salama? Alimuuliza, na ghafla tu Princess Teresa aliinuka huku akimpiga kichwa. Au! Prince Farizeni alishika pua yake ambayo ilikuwa imeanza kutoa damu. Nitakubaka we mbwa, nizoezoe tu sasa uone. Ehe jamani, sasa Princess Teresa hiyo imetoka wapi tena jamani? Kubakana tena. Kama kawaida, kauli yako pendwa, alisema Mfalme Ahmed akimtazama Princess Teresa. We mpu. Prince Farizeni alimwandalia kofi na Prince Fazili akamzuia. Amenipigia nini sasa? Kwa hiyo mimi nakubaka na watu wote wakiwa kwa hapa? Ah, nitajuaje mimi? Je, kama wanataka kuona live? Alijibu Princess Teresa na alijikuta akiwa ameloana nguo zote yani. Acha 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 acha. Baba, unamwona Farizeni ameloanisha kitanda changu mimi eh? Vipi hali yako? Aliuliza babu na Princess Teresa akamtizama. Salama. Unaweza kushika hapa? Yorungu? Aliuliza Princess Teresa. Ndio. Princess Teresa alimtazama babu kisha akanyosha mkono wake na kushika. Baada ya kushika tu aliona wanamwezini namna walivyokuwa wanapata tabu. Aliachia ile lungu na kumuuliza, wakina nani hao? Babu alicheka tu kisha akageuka na kuondoka huku Ashraf akimtoa nje kwa kumfunika. Prince Farizeni alimtazama Princess Teresa kisha akafyonza tu na kuondoka zake. Anamfyonza nani sasa? Aliuliza Princess Teresa naye akarudishia kisha akaanza tu kujikunguta pale. Uko salama Princess? Ndio, alijibu Princess Teresa na kuwataka watoke nje kwani alikuwa anahitaji kubadilisha nguo. Walitoka nje na mfalme akawaamuru walinzi waendelee tu na mambo yao.
Kimetokea nini eti? Umemkosea sana Prince Farizeni. Eti unajua kwamba mpaka ameungua tu kwa ajili yako wewe? Na huyu babu yeye ndo ambaye kamleta hapa kutibu. Prince Farizeni? Ndio. Ah, mi hata sijui kwa nini sasa kila nikimuona tu mbele yangu nahisi kabisa kwamba anataka kunibaka. Aliguna Sharifa na kujaribu kumshika. Unafanya nini? Mbona kama nataka kujaribu kunishika hivi? Kwa sababu ulikuwa unaniunguza na ndio maana najaribu kama utaniunguza tena hapa. Alijibu Sharifa, na alipomshika tu hakuungua. Aisee, umepona sasa. Hapa umeungua na nini? Aliuliza Prince Teresa. Wewe ndo ambaye ulikuwa unaunguza hapo. Hebu ngoja mimi niangalie godoro. Sharifa alifunua shuka na godoro lilichora tu picha ya mwili wa Princess Teresa. Hey, Mungu wangu, imekuwaje hapa? Prince Farizeni alitoa kitambaa puani mwake na kukitupa chini kwa hasira sana. Mimi nahangaika, ye anapona anaanza kunipiga mimi badala ya kunishukuru. Alitazama mkono wake ulikuwa salama kabisa. Akiwa anachukua kitambaa kingine, Princess Teresa aliingia. Nini? Ndio umeungua? Hebu leta hapa nikufunge mwaya. Sitaki na usinizoee. Jamani, nini? Nitakusemea kwa baba kwamba nataka kubaka au? Nenda kaseme tu au piga kelele fala wewe. Ah, usinichukie sasa, mbona mimi sijakuchukia na yule mwanamke alikuwa ananituma tu mbele yako. Kosa na nani? Wewe ndo ulivaa mavazi tu kama ya mpishi, kwani sasa sikutume? Ah, mbona ulikuwa unacheka sasa? Kwa hiyo nilie? Ni msiba ule. Hebu kwanza toka chumbani kwangu, usitaki kabisa kelele zako mimi. Mkono wangu unanivuta hapa, nimeumia ujue. Prince Farizeni aligeuka upande mwingine na kucheka. Prince Farizeni, nini nini nini? Aliuliza kwa hasira sana. Usimfokee mke wako bwana. Wewe ukoje? Aliuliza Princess Teresa na kuanza kulia. Kalie nje huko basi bwana, mimi nimechoka kelele zako hapa. Sitaki. Alijibu Princess Teresa na kuketi chini kisha akaanza kulia. Haya, unalia nini? Aliuliza Prince Farizeni. Wewe kwa nini sasa unamfokea mke wako? Mke gani? Aliuliza Prince Farizeni. Ona, ona sasa. Haumjui mke wako eh? Sharifa aliita Prince Farizeni na Princess Teresa aliinuka kisha akaenda kumziba mdomo. We, haini hata unipendi mimi, kila nikija tu hapa unataka kunifukuza eh? Nani apende mwanamke mwenye kelele kama wewe? Aliuliza Prince Farizeni. Haya basi sisumbui tena. Mlango uligongwa na Princess Mariam aliingia ndani. Prince Farizeni, nasikia kwamba umeumia, vipi hali yako? Aliuliza na kutaka kwenda kumshika mkono Prince Farizeni. Princess Teresa aliupushi mkono wake. Una shida gani na mimi wewe? Ah, mimi ndo nikuulize, una shida gani na sisi? Sisi? Okay, una shida gani na mume wangu? Yaani kila saa unamfuatafuata tu nyuma kama kibaka. Aliuliza Princess Teresa. Nini? Mume wako? Yaani ndo amekuwa wewe? Prince Farizeni, yaani ndo umeoa hii kitu? Nini? Hii kitu? Umesemaje? Aliuliza Princess Teresa na kumsukuma Princess Mariam aliyedondoka chini, na wakati huo huo naye mfalme aliingia akiwa na maji yenye asali kwa ajili ya Princess Teresa. Princess Teresa aliita mfalme Ahmed kwa sauti ya ukali na kwenda kumuinua Princess Mariam. Nifuate, alisema kwa ukali, na Prince Farizeni alihitaji kuzungumza kitu. Kimya, nifuate, alimwambia Princess Teresa ambaye aligeuka na kumtazama Prince Farizeni. Mkamateni wewe mniletee hapa. Princess Teresa alifuatwa na watumishi ambao walikuwa wamempatia heshima kisha wakamshika na kumpeleka anapoenda mfalme Ahmed. Prince Farizeni alimfuata nyuma huku akijua kabisa kwamba leo babake hataweza kabisa kumsamehe. Princess Teresa alifikishwa sehemu ya adhabu na kupigishwa magoti. Mfalme Ahmed alikalia kiti chake na kumtazama Princess Teresa ambaye alimtazama kwa huzuni tu. Achapo fimbo 20, alisema Mfalme Ahmed na kutazama pembeni. Princess Teresa alishindwa kabisa kusema jambo lolote na agizo la mfalme lilianza kutekelezwa. Aliwekwa sehemu husika ya adhabu aliyokuwa amepatiwa na mtoa adhabu alibeba mjeledi ambao alipaswa kuutumia. Anza, alitoa amri hiyo Mfalme Ahmed, na Princess Teresa alichapwa tu moja yani. Ukunga wake bwana ulitikisa kasri zima na kuwashtua watu ambao hawakuwa na habari hata kama kuna mtu alikuwa anapatiwa adhabu. Hadi aliyemchapa naye pia akashtuka na kuogopa hata kumwongezea nyingine. Alimtazama Mfalme Ahmad. Nini? Nimesema 20, hebu fanya kazi yako. Mama yangu, mfalme wangu, nakufa. Alizungumza Princess Teresa na kumtazama Mfalme Ahmed. Alichapwa tena kwa mara ya pili na ukunga huu uliwafanya watu wasogee karibu zaidi na kushuhudia tukio lile ambalo lilikuwa likiendelea. Princess Teresa alichapwa mjeledi wa tatu na ulipofika wa nne damu zilianza kumtoka puani mwake.
Mfalme, aliita Prince Farizeni na kupiga goti mbele ya babake. Nimesema endeleeni, alisema Mfalme Ahmed kwa hasira, na huku Princess Mwaija alikuwa anacheka kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na hapo Princess Mariam alimuona. Princess Teresa alichapwa kwa mara ya 5 na ilipofika mara ya 7 alikwisha zidiwa kabisa na salizimia kabisa. Mfalme, we mpuzi, nimesema zitimie 20. Alinuka akitaka kumchapa na Prince Farizeni alimzuia kwa kumshika mkono. Unaenda kinyume na amri yangu, aliuliza Mfalme Ahmed. Zilizobaki nitazipokea mimi kwa sababu ya mke wangu. Hali yake sio nzuri. Hali yake sio nzuri. Mke wako mara zote anafanya upuuzi tu na unamtizama tu, mara ngapi ni mmoja na hanisikii? Aliuliza Mfalme Ahmed. Kosa ni langu kwa kutoweza kumwekea umakini, hivyo naomba adhabu iliyobaki iwe juu yangu mimi. Mfalme Ahmed alimtazama Prince Farizeni na kufyonza tu. Hebu mtoeni hapo mkamlete daktari. Mfalme Ahmed alishuka na kutizama sura ya Princess Teresa ambayo ilikuwa katika hali ya unyonge sana. Hebu fanya haraka na wewe, unatembea tu kama mgonjwa. Alimfokea mtumishi mmoja na Prince Farizeni alimtoa Princess Teresa eneo hilo la adhabu na kumpeleka kitandani kwake. Prince Farizeni, aliita Princess Mariam. Tafadhali embu kaa mbali na chumba changu na ukae pia mbali na mimi. Lakini Mariam, toka! Alifoka Prince Farizeni kwa hasira sana na Princess Mariam alitoka, ila nje alikutana na Princess Mwaija. Tukirudi kule mwezini, mchawi ambaye alikuwa kila nyama za watu alifikishwa mbele ya Malkia Laula na kuanza kumcheka. Baba yako alinifukuza, lakini wewe umenirudisha. Una shida gani na mimi? Nataka kufahamu ni wapi alipo Princess Teresa. Malkia Teresa, alijibu mchawi yule na kucheka. Kwa nini unamtafuta Malkia Teresa? Yeye sio malkia, mimi ndo malkia hapa. Ni sawa, lakini hatima inasema kwamba yeye ndo malkia. Hata ufanyaje? Hata nimuue? Aliuliza Malkia Laula. Unataka kubadilisha hatima? Ndiyo. Inawezekana, lakini itakugharimu sana. Vyovyote vile nitagharamikia tu. Itakugharimu damu ya wanamwezi. Je, upo tayari? Nipo tayari hata kutoa nguvu zangu mimi, alijibu Malkia Laula aliyeonyesha kwamba yuko lazi kwa chochote kile yani. I say, nimependa sana tu wenye ujasiri na utayari kama wako. Mchawi mla nyama za watu alimtizama Malkia Laula na kuzidi kutabasamu. Na yuko chini Prince Farizeni alizidi kumhudumia tu Princess Teresa kwa kumfutafuta tu damu puani. Alimfunua sehemu ambayo alikuwa ameadhibiwa na kushangaa kutokutana na alama yoyote ile. Dokta huyo hapa, alizungumza Ashraf, na Prince Farizeni alimfunika mkewe. Nadhani kwamba unipatie tu dawa, nitampaka mwenyewe. Dokta alimtazama Prince Farizeni. Unataka kumtazama mke wangu au nini? Nimesema kwamba nipe dawa tu na maelekezo yake. Ndio Prince wangu. Dokta alitoa baadhi ya dawa na kumpatia maelekezo. Baada ya hapo akaondoka. Sharifa aliingia akiwa na mabonge ya barafu. Alimfuata Princess Teresa na kumfunua, lakini alishangaa baada ya kuona hana alama yoyote ile. Ashraf akarudi naye alishangaa sana. Mbona alishindwa kumalizia maneno yake, na Mfalme Ahmed aliingia akiwa na mshauri Sabri, huko nyuma yake Dokta akiwepo naye. Prince Farizeni alimfunika Princess Teresa. Kwa nini umemrudisha dokta? Hebu mtibu hapo. Siwezi kumruhusu azione sehemu za mke wangu mimi, alisisitiza Prince Farizeni na kusimama mbele ya mkewe. Farizeni, Princess Teresa aliita kwa mbali na kuanza kufungua macho yake. Farizeni aliita tena kwa mara nyingine tena, na wakati sauti yake ilifika katika ngome za masikio ya Farizeni. Naam, njaa, nahisi njaa. Sharifa, Ashraf, kaleteni chakula embu. Anataka kula? Aliuliza Mfalme Ahmed na kusogeza hatua zake mbele. Baba, we umewaambia watu wanipige, sikupendi hata. Mfalme Ahmed alinama na kumtizama tena Princess Teresa. Sijakupiga kwa ajili ya kukuumiza. Hapana. Nimewambia kukupiga ili ujifunze kitu. Kila mara wewe tu umekuwa ni mkorofi sana. Ndio waambiwa nipige fimbo nyingi hivyo? Hata 10 hazijafika. We, nimepigwa hadi nimesikia njaa. Prince Farizeni alijikuta akicheka kidogo tu. Usijali, chakula kimeenda kuletwa hapa. Ule hadi ushibe. Vipi, kunauma? Alimuuliza Princess Teresa. Kunauma kama kuzimu yani. Alicheka Mfalme Ahmed. Nashangaa tu kwamba utakuwa malikia wa ardhi gani wewe, mbona huna hata tabia ya kimalikia wewe? Yaani una maneno ya kihunihuni tu. Ngoja baba afunue uone namna jinsi ulivyoumia, sawa? Haya. Haya nini? Aliuliza Prince Farizeni na kumzia baba yake. Kuna shida gani mimi nikimwona mke wako? Ni sawa kwa kumuona, lakini hao wengine je?
Hebu mtupishe kidogo. Mfalme Ahmed aliwataka waondoke na akatoka nje. Alimfunua Princess Teresa na alishangaa na kumtazama Prince Farizeni. Alama zimejichora eh? Aliuliza Princess Teresa, na Mfalme Ahmed alimtizama mwanae. Hapo ndipo aligundua kwa nini mwanae alihitaji tu daktari aende zake. Kidogo tu, sio sana, alijibu Mfalme Ahmed na kumfunika. Farizeni, nadhani nahitaji kuongea na wewe. Baadaye, nataka nimlishe kwanza. Sawa. Alitikisa kichwa Mfalme Ahmed na kugeuka akamtizama Princess Teresa na kushindwa hata kumuelewa ni binadamu wa sampuli gani. Baba, aliita Prince Farizeni na kumtaka iwe siri yao. Najua, alijibu Mfalme Ahmed na kumshika mwanae bega. Farizeni, naam. Nipake dawa naumwa. Haya. Farizeni alimsogelea na kumfunua juu kidogo sehemu zake za kukalia na kuanza kumpaka dawa ili tu kumridhisha yani. Kunauma kweli? Kwa hiyo unaona kwamba nakutania au? Hapana, alijibu Prince Farizeni. Farizeni, empuliza. Hi. Haya. Ashraf alizama ndani akiwa na Sharifa pamoja na wafanyakazi wengine wanne, wote wakiwa na vyakula mikono yao yote miwili. Prince Farizeni alimfunika mkewe. Mbona vingi hivyo? Aliuliza Prince Farizeni. Kwani si nasikia njaa? Alijibu Prince Teresa na kutoka kitandani. Wow, nyama ya kuku jamani. Alikamata paja na kuanza kula. Prince Farizeni aligundua Princess Teresa hana maumivu yoyote yale katika mwili wake. Alitupa kikopo cha dawa chini. Hebu tokeni nje. Princess Teresa alianza kulia huku akiwa anasema kwamba yani kuna uma huku mgongoni jamani. Walitoka nje na kufunga mlango. Unadanganya tena si ndio? Prince Farizeni, ina usinisogelee hapa. Na kuuliza unadanganya tena si ndio? Umi popote wewe. Nikifanya hivi haki ya Mungu naumwa. Sitakwambia uongee ukweli kwa mara nyingine tena. Prince Teresa alibaki akimtizama Prince Farizeni tu ambaye hakuwa hata na masiara hata kidogo. Kunauma kweli, lakini sio kwa huku nyuma huku, ni kwa mbele huku. Funua. Prince Teresa alifunua na alama nyingi zikaonekanika tumboni mwake kana kwamba alikuwa amechapwa tumboni. Teresa, aliita Prince Farizeni na kwenda kumshika. Hii imekuwaje? Dokta! Aliita Prince Farizeni na Princess Teresa alimfunga mdomo. We, mi sitaki kabisa mtu mwingine anitazame kitovu changu eh? Atakitamani. Bora tu unitamani wewe, si ni mume wangu? Aisee, lakini Teresa, unanichosha ujue. Farizeni, inauma. Princess Teresa alianza kujiliza na kulalia bega la Prince Farizeni. Pole, alisema Prince Farizeni na kumgonga gonga mgongoni. Prince Fazili alifungua mlango baada tu ya kupata taarifa za kile kilichomkuta Princess Teresa. Prince Teresa, uko salama? Princess Teresa alishusha nguo yake na kujitoa begani mwa Prince Farizeni. Alitabasamu tu, ishara ya kwamba yuko salama. Prince Farizeni alimuita mdogo wake na kwenda kumkaba shingoni. Huyo mwanamke wako kama atasababisha tatizo lolote kwa Princess Teresa, mimi sitamwacha yeye wala wewe. Kumbuka hilo nakwambia. Aliondoka kwa hasira na kupiga teke huo ambalo lilikuwa liko pale. Muone huyu na hasira yake. Farizeni wangu, uko salama? Aliuliza Princess Teresa. Mtabiri Falisha alifika mbele ya Mfalme Ahmed na kutoa heshima. Kuna kingine chochote ambacho ulichokiona juu ya Princess Teresa? Alimtazama mshauri Sabri kabla ya kujibu chochote kile. Ya. Kuna mnachonificha eh? Aliuliza. Mshauri Sabri akasogea mbele kidogo. Kuna jambo mtabiri Farisha aliona juu yake. Ila nilimwambia kwamba aliweke tu makini kabla ya kukuambia. Jambo gani hilo? Aliuliza Mfalme Ahmed. Aliona aongee mwenyewe. Mtabiri Farisha alianza kujielezea namna alivyomuona Princess Teresa hadi mwanamke ambaye aliweza kumuua. Huyo mwanamke unamfahamu? Hapana mfalme wangu Ahmed. Sikuweza kabisa kumwekea umakini, ndio maana mshauri Sabri alishauri kwamba nisikwambie kwanza. Princess Teresa ni malikia, lakini haifahamiki ni malikia wa wapi. Ila ni malikia ambaye aliyenyang'anywa umalikia wake na hana kumbukumbu zote juu ya jambo hilo. Mshauri Sabri alishangaa sana. Mfalme Ahmed, unaongea ukweli? Ndio, alijibu Mfalme Ahmed. Hebu tafuta watu makini kabisa watano wazidi kupeleleza na wajue ardhi gani ambayo inamilikiwa na malikia. Huko ndiko atakapokuwa ametokea labda. Ndio mfalme wangu. Mshauri Sabri alitoka na ghafla tu mtabiri Farisha aliweza kumwona mshauri Sabri akiwa anakoroga kitu ndani ya grasi na kumpatia Mfalme Ahmed atumie. Kuna nini? Aliuliza Mfalme Ahmed, na mtabiri Farisha alibaki akiwa anashangaa. Kuna ulichokiona? Hapana, kichwa changu tu kimeniuma kidogo. Alidanganya mtabiri Farisha. Sawa. Alitoka haraka haraka na kujiuliza ni tukio gani lile ambalo ameliona tu kwa mbele. Alimuona mshauri Sabri akitazama kulia na kushoto, kisha akapita nyuma ya kasri haraka haraka. Alimfuata nyuma nyuma na alisikia maongezi yake na mwanamke mmoja hivi ambaye hakufanikiwa kumuona. Kwa hiyo unasema Princess Teresa ni malkia? Ndio, ila bado hatujajua kwamba ni malkia wa ardhi gani. Ah, kumbe. Hebu sasa basi fuatilia kwa kina, halafu usiku uniletee habari, sawa? Ndio Malkia Husna. Ah, alishangaa mtabili Farisha na kukimbia eneo lile. Tukirudi upande wa vivuruge. Farizeni, naam, nina kitovu kizuri eh? Aliuliza Princess Teresa ambaye alikuwa amelala akitazama juu na Prince Farizeni alikuwa anampaka dawa. Wala wala, aliuliza Princess Teresa na kutaka kuinuka. Hebu nitolee kisilani chako, hebu lala huko nimalizie kupaka dawa hapo. Princess Teresa akajilaza zake huko. Mwanaume gani hata hamsifii mwanamke wake? Mwanaume wako, alijibu Prince Farizeni na kumalizia, kisha akamtizama kitovu chake mkewe ambacho kilikuwa kimeingia ndani kidogo hivi. Ukivaa shanga za kiunoni ndio uniulize hilo swali. Princess Teresa alijipapasa na kugundua kwamba hana cheni kiunoni. Aha, nilivua kweli. Prince Farizeni? Naam. Hebu njoo basi nikukumbatie kidogo. Kwa nini? Nataka tu hivyo. Utanipaka dawa bwana, sitaki. Alijibu Prince Farizeni na kuelekea bafuni kwa ajili ya kwenda kunawa mikono yake. Likoje hili? Mbona nalinga hivyo? Prince Farizeni alirudi na kumtaka apumzike, yeye akaenda zake kuonana na Mfalme Ahmed. Mfalme Ahmed alikuwa na Mfalme Abu Tausi wakipiga stori mbili tatu zilizokuwa zinahusu utawala na kucheka pamoja, huku akiwa anatazama burudani ambayo ilikuwa ikitolewa na wafanyakazi wa jumba lile la kifalme. Ah bwana we, yani na mkwangu mmoja ni mkorofi huyo hatari. Ah, na wewe umeniwahi, tunataka nikuibia kijana wako Farizeni. Alijibu Mfalme Abu Tausi ambaye walishamaliza kupiga stori za kitawala na sasa zilikuwa za kawaida tu. Haya, sijui kafanyaje tena huyo, alisema Mfalme Ahmed na kumruhusu kijana wake Farizeni aje hadi pale alipo. Alitoa heshima kwa Mfalme Abu Tausi na kumnong'oneza baba yake. Hiyo inawezekanaje? Aliuliza Mfalme Ahmed na kumshangaa sana mwanae. Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo anaendelea sasa hivi? Yuko salama. Ni mwaru tu kwamba alale, lakini akisikia tu hizi ngoma hapa, yani katakuja tu sasa hivi hapa. Kakae naye tu kwa usimruhusu kabisa atoke nje siku ya leo. Sawa, alijibu Prince Farizeni na kutoka zake. Na uweza kukusaidia? Kunisaidia au tusaidiane? Aliuliza Princess Mariam, kwa sababu mume wako pia anaonekana kumpenda sana Princess Teresa. Aligeuka na kumtizama Princess Mwaija. E bana e. Kwa hiyo ni kwamba Princess Mariam na Princess Mwaija wanataka kufanya korabu ya kuweza kuwatenganisha Princess Teresa pamoja na kivuruge wetu Prince nani yule? Faridhen. Je, wataweza? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu Malkia wa Mwezini. Mimi director Owen, mtunzi ni Salum Ramadhan. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, na kama unataka mwendelezo basi ingia ndani ya S Mix hapo inayopatikana pale Google Play Store, uko unaipata mpaka mwisho kabisa, au tucheki kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Hiyo hainaga kusubiri. Mpaka sehemu ijayo, let's say bye bye.